Naam, wakati sakata la Ibraah TZ na waajiri wake ambao ni lebo ya mziki ya Konde Gang likiendelea kushika kasi na kufikia hatua ya kupeana maonyo makali na kutaka kushtakana mahakamani. Msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz amezua mjadala mtandaoni mara baada ya kushare baadhi ya picha zake na kushindikiza na wimbo wa Ibraah ambao unafahamika kwa jina la Copy Paste. Mpaka sasa watu wamepigwa na butwaa. Je, hivi wewe kama wewe kwa mtazamo wako, hivi unadhani Diamond Platnumz ana mpango wa kumsaini Ibraah kwenye lebo la Wasafi ama vipi? Utatujuza kwenye sehemu ya comment hapo. Ama unadhani anakumbushia yale yaliyotokea kati yake yeye na Harmonize kipindi Harmonize alipotaka kujiondoa Wasafi? Utatujuza kwenye sehemu ya comment. Wimbo wa Copy Paste una maana tofauti tofauti. Diamond Platnumz amekumbusha kipindi kile wakati Harmonize alipotaka kujiondoa na lebo ya Wasafi, huku Wasafi akimwambia Harmonize ili yeye kujiondoa na lebo hiyo inatakiwa alipe shilingi bilioni 600, huku Harmonize akidai huo ni uonevu. Je, leo hii imekuwaje Harmonize anamlipisha Ibraah shilingi bilioni 1? Maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hilo? Ila usisahau hii ni Koboy TV Online na ulikuwa nami mtangazaji wako anayefahamika kwa jina la Paro Mapesa. Sina mengi, bye bye.